Wacha, kuna mambo mawili viongozi hawa wamesema. Maneno ya stima. Nimesikia ya kwamba hata Ngawaja alisema Kisuba, sijui ama ni Kijaluo. Alisema maneno ya stima, si namna hiyo? Nimesikia vizuri, mmesema stima hapa iko chini. So nitafuatilia ndio nijue vile hiyo mambo ya stima itakuwa sawa sawa. Namba ya pili, mumesema mambo yale ya mambo ya usalama, si ni kweli? Mumesema wananchi wavuvi wanateseka hapa kwa ziwa. Mimi nataka niwaambie on Tuesday naenda kuona mzee Museveni, rais wa kule Uganda, na nitakubaliana na yeye vile hiyo kazi itaendelea. Si tunataka ujirani mwema na tunataka askari wetu wafanye kazi pamoja, wachunge wananchi, wananchi wafanye biashara, waendelee na uvuvi. Hiyo kazi nitashughulikia on Tuesday nikienda hapa Uganda kuona rais wa Uganda. Tunaelewana? Kwa sababu tunataka askari wetu washughulike na kulinda mali na maisha na biashara na uvuvi ya wakaaji wa sehemu hii. Na sub county mumesema mnataka tujenge sub county hapa. Nishamwambia tayari, nishamwambia mheshimiwa ama PS wangu Bwana Omolo. Si mnajua huyu Raymond Omolo? Si ni mtu hapa Homa Bay? Yeye ndiye anasimamia serikali yote, provincial administration. Sasa nimemwambia tujenge hiyo sub county hospital, sub county headquarters ya hapa, si namna hiyo? Sasa wewe Omolo fanya hiyo kazi. Alafu nafikiri haya ndio mambo mmesema pia, kwa sababu mimi nimefika hapa, nimeambiwa kuna shule ya upili inaitwa Sena iko hapa, si namna hiyo? Sasa wewe Bwana Omolo, nitakutafutia shilingi milioni 5 ulete kwa hiyo shule. Nataka hao watoto wa hiyo shule mupanue hiyo shule, shule iendelee sawa sawa. Na nimeambiwa pia iko shule ya primary hapa inaitwa nini? Misori. Misori. Haya, Omolo utapatia milioni nyingine 2 peleka pale Misori. Si ndio? Mutapanga mambo ya masomo ya watoto wetu. Na ndio nimesema ya kwamba hii hospitali nitapanga na gavana wenu. Yeye ndiye anasimamia hiyo maneno, ataniambia ile anahitaji nitampatia. Si namna hiyo? Au kusema utanifuata ndio uniambie. Ama namna gani? Na tena huyu Mama Gladys. Mama Gladys ni kiongozi ambaye anaelewa maneno. Si ndio? Sisi wote mumetuambia tufanye kazi pamoja. Huyu gavana wenu amesema yeye na nyinyi wengi wenu ni watu wa baba. Si namna hiyo? Lakini mimi nawauliza, si hata nyinyi mnajua, si hata mimi nilikuwa mtu wa baba, si ndio? Mimi nauliza nyinyi, ili Raila aitwe former prime minister, hiyo kiti ya prime minister nani alimtafutia? Nani alimtafutia? Si ni mimi na watu wengine. Sasa siku ile mimi nilikuwa mtu ya baba, lakini siku hizi kwa sababu mimi ndio rais, baba amekuwa mtu yangu. Ama namna gani? Iko makosa? Iko makosa? So ile kitu mimi nataka niwaulize, si namna hiyo? Tunataka tuunganishe Kenya. Tunataka tutembee pamoja. Tuache siasa ya kugawana. Tuache siasa ya ukabila. Tunataka tuungane kama Wakenya. Chama ni mambo ambayo inatusaidia kwa demokrasia. Tukishamaliza uchaguzi, sisi wote tunaungana kama viongozi, tunafanya kazi. Ikifika uchaguzi mwingine, tutajua vile ya kujipanga. Si namna hiyo? Kwa saa hii si tushirikiane jameni, tufanye kazi pamoja. Mnasema tushirikiane? Si namna hiyo? Na mimi nimewaambia siwezi kukubali sehemu yoyote ya Kenya kubaguliwa kwa mambo ya maendeleo kwa sababu ya mambo ya siasa ama mambo ya ukabila. Kenya ni nchi moja, na mimi nitahakikisha kwamba tunaunganisha taifa letu la Kenya Liwe ni taifa ambayo Wakenya wote wanashughulikiwa na tunapanga mambo ya maendeleo kuhakikisha kwamba taifa letu linasonga mbele as one nation, one people with one destiny. Tumekubaliana? Tuko pamoja jameni? Kwa hivyo mimi nawapenda sana, nawatakia heri, nawatakia baraka ya Mungu na nitarudi hapa tena. Thank you very much and God bless you. Thank you.